Bwana Yesu asifiwe sana. Tunawakaribisha tena kwa mahubiri ya leo, kwa ibada hii ya Wednesday, ya Friday, samahani, na msikie kwamba mko nyumbani na tusikie vile Mungu anavyoenda kutuongelesha siku ya leo. Na tumekuwa tukipatikana kwa Facebook Live every Sunday, Wednesday na Friday, na tumesikia comment nyingi za watu kwamba wamekuwa wakibarikiwa na program hii, na tunashukuru Mungu kwa vile ambavyo amekuwa akituongelesha na kututembelea kupitia ibada hii ya Facebook Live. Na tunawakaribisha tena Friday hii ya leo pia tuendelee kusikia neno la Mungu. Na kwa majina yangu naitwa Pastor Peter Mwangi, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nahubiri na kanisa inaitwa Trinity Destiny Ministries International, tuko hapa Ngong Road, Ngando, na tunawakaribisha kwa ibada hii ya Friday. Mahali popote ulipo nyumbani ama mahali popote unapotazama, ubarikiwe sana. Na message inapokufikia ni vizuri kwa sababu imekuwa ya baraka kwako. It's good to share pia mwenzako ambaye ungetaka pia asikie ujumbe huu ndio uweze kumtia moyo. Ni vizuri pia ushare, pia ujumbe uwe baraka pia kwa rafiki yako ama pia mtu wa jamaa yenyu, na utaweza kubarikiwa. Na leo nataka tujifunze message ambayo it's very important, ambaye Bwana amepea moyo wangu siku ya leo in the book of John chapter 5 ya mtu huyu aliyekuwa katika kisima, na tunaenda kujifunza kuhusu hadithi ya mtu huyo, vile ambavyo situation yake ilivyokuwa, na experience yake ya miaka 38 kwa shida hii aliyokuwa nayo, na vile ambavyo Yesu alivyomtembelea na akamkumbuka na shida yake ikakwisha. Na naamini pia wewe mahali popote unapotazama, ukiamini Mungu, ujumbe huu unapokufikia hata wewe, haijalishi umekuwa katika hali hiyo kwa miaka mingapi, inawezekana Kristo pia akakutembelea kama alivyotembelea mtu huyu. Na ningetaka tusome neno la Bwana kitabu cha Yohana sura ya 5 aya ya kwanza hadi 6. Nitasoma kwa jina la Yesu. Inasema hivi: After this there was a feast of the Jews, and Jesus went up to Jerusalem. Now there is at Jerusalem by the sheep market a pool which is called the Hebrew tongue Bethesda, having 5 porches. In this lay a great multitude of impotent folk, of blind, halt, withered, waiting for moving of the water. Verse 4. For an angel went down to a certain season into the pool and trembled the water. Whosoever the first after the trembling of the water stepped in was made whole of whosoever disease he had. Now, wacha tufike hapo kwa kwanza. Inaanza kutuambia kwamba kulikuwa na feast ambaye ama ni sherehe ama karamu ilikuwa inafanyika katika Wayahudi katika Israeli, ambayo ilikuwa inafanyika Jerusalem. Wayahudi ama Israeli walikuwa wanakumbana, walikuwa wanakutana pamoja, wanakuwa na sherehe, na walikuwa wanaifanyia capital city yao ambayo ilikuwa inaitwa Jerusalem. Na katika Jerusalem kulikuwa na kisiwa ama kisima ambacho kilikuwa kinaitwa na Kiebrania Bethsaida ama Bethzatha. Kisima hiki kimechimbwa kwa sababu ya kusaidia watu kuchota maji. Ni kisima ambacho kilikuwa ni kikubwa sana. But Mungu kwa sababu ya huruma zake alikuwa anaachilia malaika wake ama anatuma malaika kila baada ya season fulani. Ndio maandiko imesema anakuja anachibua ile maji, anaichemsha ama anaikoroga. Na yule alikuwa wa kwanza kuingia saa hiyo ambaye malaika anakoroga ile maji, alikuwa anapona ugonjwa wake. Na haikuwa inajalisha ni ugonjwa aina gani mtu huyu alikuwa nayo, as long as umeingia wa kwanza ulikuwa unapona na malaika anarudi kwa Baba. Na ikawa inafanyika hivyo kila baada ya muda, mwaka. Biblia haituambii alikuwa anakuja mara ngapi kwa mwaka ama alikuwa anakuja kwa season gani, but maandiko yanasema kwamba kwa many seasons alikuwa akitokelezea kwa majira ambayo watu hawakuwa wakitarajia. Kwa mfano kama last year alikuja mwezi wa 4, unapata mwaka huu labda amekuja mwezi wa 8. Next year labda atakuja December ama January. Hawakuwa wanajua exactly ile season malaika huyu alikuwa anakuja, lakini alikuwa akitokelezea mara moja, anachibua yale maji. Na akisha achibua, maandiko yanasema kwamba yule anafanikiwa kuingia wa kwanza, hata kama alikuwa kipofu ama alikuwa na shida gani, shida yake ilikuwa inaishia pale. Na sasa mzee huyu ambaye alikuwa amekaa pale kwa hii kisiwa, kando hii kisima kwa miaka 38. Na maandiko yanasema kwamba alikuwa pale akingojea tu ile siku malaika anashuka awe wa kwanza angalau kuingia. Mara ya kwanza akajaribu, mara ya pili akajaribu, kwa miaka mingi alijaribu sana mpaka marafiki wakachoka.
Watu wa jamaa yao maybe wajaribu kumsaidia, wakienda kujaribu kumrusha awe wa kwanza, wanapata kuna mwingine alikuwa na nguvu zaidi ya yeye, anaingia kwanza, anapona. Na maandiko yanasema kwamba mtu huyu alikuwa na shida kupooza, mwili wake wote ulikuwa umepooza, hakuna sehemu ya mwili wake ilikuwa inafanya kazi. Kwa hivyo hangejiweza kujiongoza, hangeweza kutembea, hangeweza kujirusha kwa kisima apone. Alikuwa akitarajia mtu aweze kumsaidia, maana alikuwa amelala tu kwa mat ambaye alikuwa anakijiwekelea pale akingoja malaika. Ilifika wakati hata watu ambao walikuwa wanamsaidia wakachoka, wakamuondokea wote. That's why aliishi miaka yote 38 bila kuwa na mtu wa kumsaidia. Lakini napenda neno la Bwana sana kwa sababu Biblia inasema kwamba siku moja Yesu alitembea kijiji kile cha Bethsaida, akapata mtu yule na akamtazama. Maandiko yanasema kwamba akajua amekuwa katika hali hii kwa miaka mingi, akajua kwamba mzee huyu ameteseka muda mwingi, mtu huyu amejaribu kujisaidia kuruka kwa ile maji kwa miaka mingi. Yesu akagundua kwamba amekuwa na hii shida kwa muda mrefu. But I thank God, maana Yesu alipomtazama hakuanza kumuuliza maswali. Hebu niambie hadithi, ulikujaje hapa, ama ulijaribiaje kufanikiwa kuingia kwa kisima ukashindwa? Hebu nipe hiyo hadithi. Yesu hakumuuliza mambo haya yote. Alimkuta amelala pale kwa godoro lake, akamuuliza ungetaka kupona? Mtu huyu naye kwa sababu ni hadithi aliyokuwa amezoea kila wakati kushare na marafiki zake, kuambia unajua nimekuwa hapa, fulani alikuja, watu wao walikuwa wamefanikiwa, walikuwa wamemlipia watu wa kumsaidia. Anarushwa, anapona, mimi nabaki. Mimi kwenda kukaribia mwingine ameshapona tayari. Ikawa ndio hadithi alikuwa akipea marafiki na watu ambao maybe walikuwa wakimtembelea ama wagonjwa wenzake. Hii ndio lugha walikuwa wakiongea. Lakini Yesu alipofika pale hakutaka hiyo hadithi yote, maana alikuwa anajua ile shida mtu huyo alikuwa nayo. Yesu alimwambia inuka, uchukue godoro uende nyumbani. Ama Yesu alianza kumuuliza kwanza, ungetaka kupona? Mtu huyo alipoanza kumpatia hadithi nyingi, Yesu alimwambia kwamba chukua godoro lako na uweze kwenda nyumbani. Kitu moja napendea Yesu ni hiyo, ya kwamba katika hali yote ambayo tuko nayo, wengine tuko na hadithi nyingi ya ile mashida ambazo watu tunapitia, wengine tuko na mambo mengi tunaweza tukaelezeana ya ile masaibu tulipitia, wengine wako na hadithi wanaelezea tangu walipozaliwa, maybe walipata hawana wazazi, wako na hadithi za uchungu sana ambao labda walipitia. Wengine wao pia waligrow kwa maisha yao, labda hawakusoma, wako na hadithi ya kutosoma. Wengine wao walilelewa katika situation ambaye familia ilikuwa ikiwarejecta na kuwatesa. Kila mtu ako na story to tell. Lakini wakati Yesu anapotutembelea anajuaga hizo hadithi zote. Kile ambacho tunafaa kuelewa ni kwamba Yesu anapokutembelea, mwambie niko tayari kubeba godoro niweze kwenda nyumbani. Wengine wamebeba godoro ya grudge ya miaka mingi na wazazi wao, wengine wamebeba grudge ya bitterness na watu fulani wa maanko wa nyumbani, kwa sababu labda hakukusomesha ama labda hakukusaidia kwa jambo moja ama nyingine. Mungu anakunenea siku ya leo kupitia kwa neno lake. Wacha kubeba historia ya zamani, maana historia mtu huyu alikuwa nayo for 38 years na haikumsaidia hata kidogo. Yule aliyekuja ambaye jina lake ni Yesu alijua hadithi zote na hakutaka shida kimrudia tena. Alimwambia unataka kupona. Leo hii mtazamaji wangu, mahali popote ulipo, Yesu anakuuliza ungetaka kupona. Hana haja na historia yako, hana haja ile mateso ulipitia, hana haja kusikia kile ambacho ulifanyiwa zamani. Angetaka kubadilisha maisha yako, uwe testimony kwenye nyumbani, uwe ushuhuda kwa familia zenu. Wale waliowadharau kwa sababu ya umaskini, wale waliwatenga kwa sababu ya ukosefu wa pesa, Mungu anataka kukuinua wewe unaonisikiliza leo hii, uwe a testimony kwao, ili Mungu atakapokuinua waseme si ni huyu ambaye hakusoma, si ni huyu ambaye hakufanya hivi na hakufanya hivi, lakini Mungu tayari amekuinua. Maana Yesu anakuuliza ungetaka kupona? Hizi hadithi zote tumekuwa nazo, tumeziongea sana, hazina msaada. Mtu huyu Yesu alipokuja kumponya, anaanza kupatia hadithi. Unajua watu wengi wamekuja wamepona nikiona. Wacha kuna fulani najua alikuja hapa wakati malaika alikuja akarushwa akapona. Mimi karibia malaika ameenda. Hizo hadithi zote alikuwa nazo. Na unajua mzee alikuwa na bitterness nyingi kwa sababu maybe kuna watu walikuwa tarajia watamsaidia kumrusha kwa kisima. Lakini ilipofika wakati wake wa kurushwa kwa kisima wakawa hawako ama wameenda shughuli zingine. Kwa hivyo hivyo ndivyo ambaye mwanadamu tunakuaga, ya kwamba tuko na past ambaye iko na uchungu nyingi, tuko na past ambaye imetuumiza, tuko na hadithi ambazo si kazuri. Na watu nadhani kwamba tukipea watu hadithi zetu, Tuambie ile masaibu tunapitia, labda watasympathize na sisi ama kwa njia moja ama nyingine wataweza kutusaidia. Lakini maandiko nasema Yesu anakuuliza mahali popote ulipo, je, ungetaka kupona? Sikilia tu sauti ya Kristo. Yesu hana mambo mengi, anataka tu mfungulie moyo wako mahali popote ulipo na uamini kwamba utainuka mahali ulipo, utabeba godoro lako na utaweza kwenda nyumbani. Hiyo hali ambayo umekuwa ukibeba ndani ya moyo wako, hiyo ndio godoro. Hiyo situation ambayo umekuwa ikikusumbua, hiyo ndio godoro. Hiyo hali ambayo imekufanya unakuwa na machozi kila wakati, usiku haulali, mchana wote ni kusumbuka, hiyo ndio godoro ambaye Kristo anakuambia kwamba ibebe na uende nyumbani, kwa sababu umefunguliwa katika kifungo chako. Yesu anapokuja kila wakati hakujagi na mambo mengi, anakuja tu swali, ungetaka kupona? Ukifungua moyo, Yesu anaweza kuuponya. Tunaona kwamba kulikuwa na wagonjwa wengi ambao walikuwa wamelazwa pale katika kile kisima. Kulikuwa na wagonjwa wengi ambaye walikuwa wanangojea malaika. Kwa hivyo huyu mtu alikuwa na watu wa kutiana moyo na yeye, lakini Yesu agundua kwamba hawa watu wote hata kama wako pamoja hawana msaada, hata wao wanangojea uponyaji. Unaweza kuwa labda umekuwa ukisympathize na watu sana kwa sababu ya hali ambayo unapitia ama ile ambayo wao wenyewe wanapitia, mpaka umetosheka, umesema kwamba labda ni Mungu ataka nikae na hii shida kama wale wengine. Niko na ujumbe kwako. Yesu alikuja direct kwa huyu mtu na akamwambia chukua godoro uende nyumbani. Katika hiyo hali umekuwa unapitia, mtazamaji wangu, Yesu leo amenituma nikuambia kwamba inuka na uchukue godoro uweze kwenda nyumbani. Maana Yesu anasema mimi ndio uzima, mimi ndio ufufuo, mimi ndimi uhai. Ya kwamba chochote tunahitaji maishani yetu, Yesu ako na jawabu. Chochote ambacho kinatusumbua maishani, Yesu ako na jawabu. Kama saizi watu wengi tuko na hofu, watu wanapitia mambo mazito, wanashindwa watafanya nini? Tumebaki nyumbani, hakuna kitu kinachoendelea, watoto hawaendi shule. Corona hii imesababisha nchi nzima wa dunia nzima imekuwa na hofu. Lakini Yesu mwenyewe anasemaje? Ndio serikali imesema tujikinge, ulimwengu dunia yote, WHO imesema tujikinge, ripoti zote kwa media zinatuambia tuoshe mikono, tuwe na sanitizer, tuwe na mask, yote ni vizuri tufanye hivyo. Lakini je, kuna mahali tumefika tukajiuliza Yesu anasemaje? Labda wakati ule ambaye mgonjwa huyu aliyekuwa amekaa miaka 38, labda alikuwa anaambiwa na marafiki zake waliokuwa wamepona mbele, unafaa ufanye timing, uhakikisha kwamba umekaribia kisima tu hivi, wakati malaika amekuja unaruka mara moja. Na labda akakaribia ile kisima vile alikuwa ameshauriwa, lakini wakati huo malaika hakuja. Ile siku labda amesema aende asaidiwe, aende afike nyumbani akachange nguo, kumbe siku ndio malaika anakuja, anapata tena hakuwa mahali pale. Kuna wakati nafikaga uelevu wetu na hekima yetu tunaiweka kando, tunaenda kwa magoti sasa tunamuuliza Mungu, wewe unasemaje? Maana nchi ya Kenya imesimama, dunia yote hakuna kitu kinachoendelea, biashara zote zimesimama, watu wanasumbuka wafanye nini? Wale ambao walikuwa wamejifichia pesa kidogo wamezitumia ndio karibu kuisha, wanajiuliza sasa zikiisha tutafanyaje? Maybe serikali ikitangaza leo kutakuwa na lockdown, watu wangu watakula nini? Watu wamejawa na hofu. Lakini ushajiuliza Yesu anasemaje? Maana huyu mtu alingojea malaika for 38 years, na huyu malaika kuna siku alitumika kwa uponyaji wake. Lakini wakati Yesu alikuja, Yesu alikuwa na uponyaji wa huyu mtu. Na wewe pia mahali popote ulipo, yule ambaye ako na uponyaji wako ni Yesu peke yake. Yule ambaye ako na jawabu ya kile ambacho unapitia ni Yesu peke yake. Na alipokuja alimwambia chukua godoro lako. Verse inasema Jesus said unto him, rise up and take the bed and walk. Immediately the man was made whole and took up his bed and walked. And the same day was the Sabbath. Alichukua kitanda chake ama godoro lake na akaenda nyumbani akiwa mzima. Leo hii nataka kutangazia kwamba Yesu anakuuliza mahali popote ulipo kama ungetaka kupona, hali ambayo inakusumbua, kama ungetaka Yesu aingilie na aweze kukusaidia. Kama unaamini hivyo, Yesu ataingililia katika maisha yako, ataintervene katika hali unapitia, ataingia ndani ya shida ambayo imekuwa ikikusonga kwa hii miaka yote. Sijui kama yako iko na miaka mingi kama ya huyu. Ya huyu ilikuwa 38 years. Labda yako ni ya miaka 3, labda yako ni ya miaka 10, hata labda yako ni ya this month ya corona peke yake. But Yesu ako na jawabu na anakuuliza, je, ungetaka kuwa mzima? Nimesoma scripture about the four gospels of Christ, Matthew, Luke na Mark na Mathayo. Nikagundua kwamba wakati wote Kristo alipokuwa akifunza ama akitembea akihubiri Injili, he was a full of love. Alikuwa amejawa na upendo, na alikuwa focus yake kubwa ilikuwa ni kwamba watu wote ambao wanateseka aweze kuwafungua. That's why mara pengine maandiko yanasema kwamba he came to set the captive free. Yesu hakuwa anafurahia kuona watu wamekamatwa na Wagonjwa, alikuwa anawaponya wote. Yesu hakuwa anafurahia kuona watu wakiwa na njaa, alikuwa anawapatia chakula. Yesu hakufurahia kuona watu wakiwa wanateseka na matatizo mbalimbali. Alikuwa ana intervene kwa maisha yao na anawabadilishia maisha, na hata leo hajabadilika. Siku moja akaingia Yeriko, akakuta mtu mmoja aliyekuwa kipofu tangu kuzaliwa kwake, ambaye Biblia inamuita Bartimayo. Na mtu huyu alikuwa mahali pale ameomba kwa miaka mingi. Siku moja, maana alikuwa haoni, akasikia kuna kelele nyingi. Akauliza wale walikuwa pale, nini kinaendelea? Maana Yeriko hakujazoea kuwa na kelele kama hii. Akaambiwa Yesu Kristo wa Nazareti anapita. Na kwa sababu alikuwa shasikia vile Yesu anafanyanga, Yesu vile huwa anaponya watu, Yesu vile anafanyanga miujiza, na moyo wake I think alikuwa kimejiambia, ile tu siku nitasikia Yesu ako kijiji cha kwangu, nitahakikisha kwamba nimemuona aniponye. Aliposikia Yesu anapita, na hata Yesu hakupita karibu na maana alikuwa mbali kidogo, kando na yeye kidogo, na alikuwa shapita. Alijua kwamba hii ndio siku yangu ya kupona, hii ndio siku yangu ya kuona tena. Maandiko yanasema kwamba alishout, akatoa kelele yake yote, ile nguvu alikuwa nayo kama mzee Bartimayo, akatoa kelele yote, akasema, Yesu mwana wa Daudi, kindly nihurumie. Yesu mwana wa Daudi, nitazame tu. Yesu mwana wa Daudi, niangalie. Na maandiko yanasema kwamba wale waliokuwa hapo karibu na yeye, ambao walikuwa wamemzoea kwamba anaombanga pesa, walikuwa wamemzoea kwamba yeye ndio ambao anawasumbua kwa kuomba pesa, wakamwambia nyamaza, unapigia Bwana Yesu kelele. Lakini Yesu mwenyewe hakujali kile watu walikuwa wakisema. Aliwaambia hawa walikuwa wanamwambia nyamaze, mleteni. Wakamchukua Bartimayo wakampeleka kwa Yesu. Yesu kila wakati walikuwa kuna swali alikuwa anauliza before aponye mtu. Kuna swali alikuwa anauliza before afanye muujiza. Aliuliza Bartimayo, ungetaka nikufanyie nini? Na hapa tunaona mzee huyu wa 38 years, Yesu alimuuliza ungetaka kupona? Maana Yesu hafanyangi kitu by force. Even though he was full of power, anointing ya Mungu ilikuwa juu yake, lakini hakuna muujiza angelitenda kabla hujamruhusu aweze kuitenda. Hata mtazamaji wangu mahali popote ulipo, hii muujiza ambayo nataka Bwana akutendee, jambo lote ambalo nataka Mungu aingilie kwa maisha yako, hata ifanya bila ruhusa yako. Lazima ufungue moyo wako, ukubali kwamba Kristo nataka uniguze, Kristo nataka uniponye. Na maandiko yanasema kwamba Bartimayo akaambia Yesu, ningetaka kuona. Maybe angemuitisha pesa ama amwambie vitu nyingi angetaka atendewe, na Yesu angemtendea. Lakini Bartimayo alikuwa anataka kuona, na Yesu akamwambia kwamba imani yako imekuponya, funguka macho. Na akafunguka macho, akaenda nyumbani akiona. Labda uko mahali pale na umekuwa uko blind, uko na ule upofu wa rohoni, ya kwamba kuna mambo inafanyika lakini wewe hujui. Unapata watu wengi mko mnasoma nao walifanikiwa, wewe ukabaki tu. Mimi uko pale nao ni msichana, umekuwa ukitamani kuolewa, marafiki zako wote wameolewa, unasema kwani mimi wasionwi? Katika kuna maisha inafikaga katika maisha ya mwanadamu, kuna upofu shetani anapigaga watu nayo. Unapata kwamba wengi wako na opportunity nyingi maishani, lakini wewe hauna. Wengi wanafanikiwa maishani, unapata wewe unashindwa, kwani mimi nilirogwa ama ni nini? Kuna upofu ya kutoona opportunity ya maisha. Lakini Yesu aliambia Bartimayo, imani yako imekuponya. Wewe unaomtazama saa hii, na nafasi nyingi zimekupita kwa sababu umekuwa na upofu wa kiroho. Yesu anasema, je, ungetaka kutendea nini siku ya leo? Ukifungua tu moyo wako na umwamini, atafungua macho yako ya ndani. Aliambia Mafarisayo, nilikuja kwa wasioona wapate kuona na wanayeona wasione. Alikuwa anamaanisha kwamba wale ambao wajifanya wanaona wasione, lakini wale ambao hawaoni na wanataka kuona, alikuja kuwafungua macho. Kwa hivyo leo hii unaweza kuwa labda macho yako ndio inaona, lakini kuna upofu fulani kwa maisha yako ambayo imekuwa na kukalia, ya kwamba kuna vitu ambavyo bado hauna na unafaa kuwa navyo. Kuna vitu ambavyo unafaa kuwa unaendeleza maishani, lakini bado zimekupita. Ni kama uko 10 years nyuma ya mambo ambayo unafaa kuwa umeyafanya. Upofu huo na utangazia katika jina la Yesu, lazima ukuondokee siku hii ya leo, maana Yesu angetaka kufungua macho. Huko huko tu Jericho Yesu alikuwa ameenda. Alikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Zakayo. Mtu huyu maandiko yanasema kwamba alikuwa ni mtoza ushuru na alikuwa na pesa nyingi. Na mali yake nyingi alikuwa ameibia watu, amenyang'anya watu mali yao, mashamba yao. Kama umeshindwa kulipia ushuru, ananyakua shamba hiyo, inakuwa yake. Akanyang'anya watu wengi sana mali yao. Aliposikia Yesu anakuja kwao, kijiji chao cha Yeriko, alikuwa mtu mfupi sana wa kimo, na hangeweza kumuona Yesu kwa sababu kulikuwa na wingi wa watu. Maandiko yanasema kwamba alipanda kwa mti juu ndio aweze kumuona Yesu. Akifika Jeriko aweze kumuona vizuri. Hakutarajia kwamba Yesu atamuona. Hakutarajia kwamba kuna kitu kitafanyika kwa maisha yake. But yeye tu alipata kujua Yesu anakaanga aje. Je, ako na mandevu? Je, Ako na nywele kubwa? Je, ni mrefu ama ni mfupi? Yaani ajue tu vile Yesu alivyo nje. Lakini wakati Yesu alifika mahali Zakayo alikuwa, Biblia inasema kwamba Yesu alimwangalia juu kwa mti, akamuita na jina lake na hata hakuwa anajuana, akamwambia Zakayo, shuka, maana leo nitakuwa mgeni wako. Na maandiko yanasema kwamba Zakayo alifurahia sana, akashuka kutoka mtini, wakaingia kwa nyumba yake. Yesu akaingia huko. Watu walianza kupiga kelele wakasema, Yesu kama angekuwa ni nabii, angejua mtu huyu ni mbaya, mtu huyu ni mwizi, mtu huyu ametunyang'anya mali nyingi. Lakini hiyo yote Yesu alijua. Tazama, nataka kuambia kwamba hadithi yote watu wanasemanga wanajua kuhusu, ama hadithi yote wanasemanga kwamba unajua maisha yako, Yesu hana haja kukuuliza, anaijua yote. So Yesu alijua Zakayo ni mwizi na amenyang'anya watu mali yao, lakini yote haikumsumbua. Maana alipoingia kwa nyumba ya Zakayo alisema hata huyu wokovu umeingia kwake, maana hata yeye ni familia ya Abrahamu. What does it mean? Ya kwamba hata kama Zakayo alikuwa amefanya dhambi nyingi, Yesu alikuwa na haja na kuokoa maisha yake. Na maana Zakayo alikubali kukaribisha Yesu kwake, hivyo ndivyo ambavyo muujiza uliingia kwa nyumba ya Zakayo. Mtazamaji wangu, siku ya leo, kama ungetaka Bwana akutendee jambo, lazima ufungue moyo wako kama Zakayo, lazima ukubali kama Bartimayo, lazima uwe ready kupokea kama mtu huyu aliyekuwa miaka 38 amekaa kwa kisima. Watu wengi wamekaa katika visima vya matatizo, wengi wamekaa katika visima vya magonjwa, wengi wamekaa katika visima vya laana na masaibu ya kimaisha. Na Yesu anapokutazama hapo, ako tayari kukusaidia na kuponya, lakini hawezi ingilia maisha yako mpaka wewe mwenyewe umwambie, Lord, I'm ready to receive your miracle. Lord, I'm ready to accept you in my life. Unapofungua mlango katika njia hiyo, Yesu anaingia, anabadilisha maisha yako, anakupa maisha mapya, unafanyika kiumbe kipya, unakuwa wewe si yule wa zamani tena. Yaani Yesu akikuja ndani yako huwa mnabadilishana maisha, anachukua maisha yako anakupea yake, unakuwa sasa wewe unaishi maisha mengine. Yule mtu wa kwale ambaye ni wewe wa kwanza, aliyekuwa anakaa ni kama ako na laana, aliyekuwa anafuatwa na rejection, aliyekuwa na matatizo mengi, Yesu anakubadilishia maisha, anakupatia maisha mapya, unakuwa kiumbe kipya, anafanya kule meza moja na wakubwa, anafanya upendeke. Ukienda mahali popote pale hauna rejection tena, maana Yesu ndiye ako ndani yako. Inakuwa it's not about you anymore, it's about him who died for you. Praise the name of the Lord. So unaona kwamba Zakayo, Yesu akaokoa maisha yake. Na wakati Zakayo alihisi kwamba kumbe mimi naweza nikaokolewa, kumbe mimi hata kama mimi ni mwenye dhambi hivi, maisha yangu yachukua mkondo mwingine. Maandiko yanasema kwamba aliambia Yesu, kama kuna mtu nilikuwa nimeibia, nitamrudishia mali yake mara 4. Akarudisha mali na zingine akapatia maskini, maana wokovu uliingia ndani ya mtu. Hapa katika historia ya Zakayo tunaona mwanadamu ni mbaya na ni mgumu bila Kristo. Lakini Yesu akiingia ndani ya mtu, kama alikuwa ni mwizi, huyo mtu anabadilikaga. Hata kama alikuwa ni muuaji, hiyo roho ya uaji inatoka ndani ya mtu, huyo mtu anakuwa kiumbe kingine. Kama alikuwa ni mtu wa bangi na kufanyia watu mambo mabaya na kusumbua watu hata kwa plot, Yesu anapoingia ndani ya mtu lazima akubadilishie maisha, maana hiyo ndio kazi yake. Kuna mtu mwingine alikuwa anaitwa Sauli, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 9, alikuwa kazi yake ni kushika Wakristo na kuwatupa gerezani na kuua baadhi yao na kuwafanyia mambo mabaya. Wakati alikutana na Yesu, hiyo roho ya kuua na kupeleka Wakristo gerezani ilipong'olewa ndani yake, akafanyika Paul. Mtu huyo ndio ambaye ameandika vitabu vingi sana vya Injili, maana Kristo alipombadilisha alibadilika akawa mhubiri, akaacha kuwa wa Kristo akaanza kutetea Kristo huyo. Kwa hivyo nataka kutangazia kwamba Yesu ndio peke yake ako na nguvu za kubadilisha maisha ya wanadamu. Labda unaangalia familia yenu unaona vile wamekufa na pombe, wengine vile wamefinyiliwa na bangi, anasa dunia zimewakalia. Badala ya kusumbuka unakuza nini kilifanyika, wewe muendee Kristo ambaye ako na uwezo. Tumeona katika historia ya Bible alibadilisha watu waliokuwa wabaya zaidi, watu ambao walikuwa wamekataliwa na kurejectiwa na society, na tunaona Kristo alipokutana na wao maisha yao ilibadilika. Kuna mtu mwingine aliyekuwa katika makaburi for many years. Maandiko yanasema kwamba serikali ilikuwa imemshika na kumfunga na pingu na kumpeleka gerezani, maana alikuwa anasumbua watu. Lakini hizo pingu alikuwa anazikatakata, anatoka anaenda kusumbua raia. Siku moja Yesu alipotembea kijiji hicho cha Wagerasi, maandiko yanasema kwamba walipokutana na mwendawazimu huyu, alikuwa na pepo zaidi ya 2,000. Biblia inasema kwamba hizo pepo zikaanza Kujiongea. Zikaambia Yesu, tuko na shida gani na wewe? Mbona umekuja kutuangamiza before our time? Yesu naye akamwambia ziondoke. Zikamwambia hapana, usituambie tuende kuzimu, maana muda wetu hujafika. Tuamrishe tuingie kwa hizi nguruwe. Hizo pepo 2000 zilipong'olewa zikaingia kwa nguruwe. Maandiko yanasema kwamba yule mtu kumbe baada ya kubadilika, ukisoma hiyo verse vizuri hapo polepole kitabu cha Marko, aliingia vijijini vyote akatangaza Kristo ni Bwana. Vijiji za Dekapoli na Wagerasi huko akahubiri, akawa mwinjilisti mkubwa, mtu ambaye shetani alikuwa amemfanya wazimu. Baadaye Yesu alipombadilisha akawa mhubiri mkubwa. Niko na neno juu ya maisha yako siku ya leo. Haijalishi ni hali gani imekukalia na kusumbua kwa hii miaka yote, unapomgeukia Kristo leo hii, kama alivyobadilisha watu hawa tumesoma kwa Bible, hako na uwezo wa kubadilisha hata wewe. Hata si hatuko watu wazuri, hatukuzaliwa tuko tunamjua huyu Kristo. Tulifanya mambo ambayo yanafanywa na watu wengine mabaya huko nje, lakini wakati tulikutana na Kristo akatubadilisha. Leo hii tunatangaza Yesu huyu kwa kile ambacho alitufanyia. Pia wewe mtazamaji wangu, Yesu ana uwezo wa kubadilisha maisha yako. Haukuumbwa uteseke, haukuumbwa uwe maisha ya shida, haukuumbwa tu watoto wako wahangaika wakose chakula. Hiyo si mapenzi ya Mungu. Bwana amenituma nikutangazia kwamba liitie jina la Yesu na maisha yako itaweza kubadilika, maisha yako itachukua mkondo mwingine. Nataka uamini ya kwamba kama vile mtu huyu aliyebeba godoro akaenda nyumbani, tunapo na kuomba na wewe siku ya leo, nataka uamini kwamba hata wewe chochote kimekuwa kinakuweka chini, chochote kimekuwa kinakuzuia kusonga mbele, na kuambia unakiondokea leo. Hautarudi kwa hiyo kisima tena, maana umekutana na ule aliye zaidi ya kisima. Hiyo maana mtu huyu aligojea malaika aje, lakini finally alikutana na aliyekuwa zaidi ya malaika. Nimekuletea aliye juu zaidi ya malaika, nimekuletea aliye juu zaidi ya bosi yako, nimekuletea aliye juu zaidi ya wazazi wako, nimekuletea aliye juu zaidi ya government ya Kenya, nimekuletea aliye zaidi ya juu ya serikali yote tawala duniani. Jina lake ni Yesu. Alibadilisha maisha ya wengi. Tunaweza kushuhudia kwamba anabadilishaga hata wewe mahali popote ulipo, anaweza kubadilisha maisha yako. Instead ya machozi iwe ni furaha, instead ya kilio iwe ni kufurahia na kuchangamka ndani ya moyo wako. Kwa hivyo napoenda kumalizia, mtazamaji wangu, ningetaka kuomba pamoja na wewe ya kwamba Yesu alisema hivyo alipokuwa kipaa arudi kwa Baba baada ya kumaliza kazi yake duniani. Alisema hivi alipokuwa akiongelesha wanafunzi wake, akawaambia mtafanya makubwa kuliko yale ambayo tuliyafanya. So kile Yesu alifanyia hawa nimekusomea, hiyo mamlaka hakuenda nayo mbinguni, alituachia sisi watumishi wake, aliachia kanisa lake. Kwa hivyo usingojee ati Yesu akuje as a person to you so that you believe. Hiyo mamlaka ambao alitumia kuponya hawa na kuwainua, aliachia watumishi wake na aliachia kanisa lake. Nikataka tu uamini mahali popote ulipo ya kwamba kile ambacho nimekunenea ni Yesu ameniagiza nikunenee ili kibadilisha maisha yako. Ukifungua moyo wako sasa hivi, Yesu anaweza kubadilisha maisha yako jioni hii ya leo. Na hapo kwa hapo na hujaokoka na ungetaka Bwana Yesu akubadilishie maisha, akuokoe. Umekuwa ukistruggle na pombe na drugs na wizi na kila aina yote ya uovu. Polisi wamekushika, wamekuachilia, bado hujabadilika, unang'ang'ana kuwa mtu mzuri na umeshindwa. Usipambane tena, using'ang'ane tena kwa uwezo wako. Tulijaribu kama wewe tukashindwa. Tulipogeukia nguvu za msalaba zikatupatia tumaini. Nikataka tuombe pamoja nami mahali popote ulipo. Urudia maombi haya nyuma yangu, na Yesu atakuokoa kupitia kwa mtandao huu na atabadilisha maisha yako. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi mwenye dhambi, nisamehe dhambi na makosa, nipokee leo, niwe mmoja ya watoto wako, niondolee shetani na mapepo zako na mapepo zote ambaye amekuwa akinisumbua nazo. Kuanzia leo hii Yesu niweke huru. Shetani tumeachana. Kuanzia leo nimemrudia Kristo aliyenifia msalabani. Asante Baba kwa kunisamehe na kuniosha na kunifanya mwanao tena. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Bwana akubariki sana kama umerudia maombi ya nyuma yangu. Tafuta warafiki wengine wazuri wa Kristo ambao wameokoka, wakufundishe njia za Mungu, mshiriki na wao pamoja, ili siku Yesu atafunuliwa utaishi pamoja naye milele. Labda ungetaka kuongea na mimi ama kujua mahali tunakuaga, tuko hapa Ngong Road, mahali panaitwa Ng'andoa Makimbo, na ukitembelea mahali hapo utatupata. Hata kama tukutani kwa kanisani, bado tunakuja kufanya hii Facebook Live, bado tunaomba hapa.
Kwa hivyo ungetaka kuniona ama kutaka kuniona maybe tuombe pamoja na wewe ama kwa mashauri yoyote, chukua namba yangu 0725 46 37 37. Wacha nikuombee tunapofunga baada ya leo. Baba, ni asante kwa mtazamaji wangu ambaye amenitazama akisikiliza neno lako Bwana. Namfunika na damu ya Yesu, natangaza kwamba amebarikiwa. Chochote ambacho amekuwa kibebeshwa na shetani, kama vile ambavyo uliambia mzee huyu achukue godoro aende nyumbani, natangaza pia yeye afunguliwe katika jina la Yesu. Kama ulivyoponya Bartimayo, natangaza mtu yote ambaye anasumbuliwa na hali yote ya maisha, Bwana ukamponya sasa katika jina la Yesu Kristo. Navunja kila vifungo, navunja ngome zote, navunja mamlaka yote ya mapepo. Kila roho imesimama kinyume na mtazamaji wangu mahali popote alipo, Baba naikemea kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote ambaye amepungukiwa saa hii ajui afanye nini, shida zimekuwa nyingi na matatizo, Yesu nakuomba umtembelee kwa hiyo nyumba. Yeyote ambaye anatazama saa hii Bwana, ingilia kesi yake sasa, msaidie na umfungulie milango katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye utembeagi na season, you are a God Almighty and Father, a strong God Almighty. You are able to do exceedingly abundantly above all things that we can think or imagine, according to the power that work through us, O God. I release that anointing to my viewers today in the mighty name of Jesus. Bwana waguze, wafungulie milango iliyofungwa. Bariki kila familia inayotazama Bwana. Bariki taifa letu la Kenya Mfalme. Tuondolee janga hili ambalo limetuumiza na kutufinyilia. Tunaiamurisha janga hili disappear na irudi kule ambacho ilitoka katika jina la Yesu Kristo. Wakenya tutaresume tena. Taifa la Kenya litarudi tena. Nchi hii itapona Bwana. Wakazi wa taifa hii wataresume tena. Makazi itarudi tena. Taifa litaendelea kama kawaida, na neema yako Mungu itakuwa juu yetu. Ulisema kwamba tukikurudia kwa mioyo yetu yote Bwana, utatuponya na uponya taifa letu Bwana. Tumekuwa tukiomba Baba, tukikurudia kwa moyo wetu wote. Tunakuomba katika jina la Yesu, tuponye taifa hii Bwana. Ponya nchi yetu ya Kenya Mfalme. Nchi hii ni nchi yako Bwana. Ni nchi ambayo iko na Wakristo wanakupenda. Ni nchi ambayo iko na watu ambaye Bwana warema wanakuomba kila wakati. Tutazame tu na macho ya huruma na utuondolee hii janga na uponye taifa letu Bwana. Serikali yetu haiwezi Bwana, viongozi wetu hawezi Bwana, lakini wewe peke yako Mungu ndio uko na jawabu la taifa hii. Mungu tukumbuke, na uweze kutuponya na utuondolee janga hii Baba. Na kwa sababu tunaamini kwamba Mungu umetusikia na tunaamini kwamba Bwana umetenda, pokea sifa zote na shukurani, wacha zikurudie Baba yangu. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Bwana kubariki sana, asante kwa kunitazama. Tukutane tena Jumapili kutoka saa 5 hadi saa 6. Wednesday pia tutakuwa hapa kutoka saa 9 hadi saa 10, na pia Friday the same hour. God bless you and have a blessed evening. Shalom, shalom, shalom. God bless you.